Kiukweli huu msiba wa Sheikh Muhammed Idd umetugusa sana kwa sababu ya darasa zake tofauti tofauti, darasa zake mbalimbali. Alikuwa ni mwenye kuelimisha, kutufundisha. Pia alikuwa ni shehe ambaye mwenye kupenda upendo, alikuwa anajali, ni utu, busara na mengineo. Hususan darasa zake ambazo nitakuwa nitazimisi sana na ambazo nilikuwa nazipenda kuzifuatilia ni darasa za ndoa. Alikuwa akichambulia sana ndoa. Kwa kweli tulijifunza mambo mengi kupitia haya kwa Sheikh Muhammed Idd. Kwa kweli Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi.
Vitu nitakavyovimisi kutoka kwake kwa Sheikh Muhammed Idd ni mawaidha yake yanaelimisha, unaona, na yanafundisha, umeona. Yaani nitamisi vitu vingi sana kupitia kwake, umeona. Katufundisha vitu vingi sana hapa Mkata, katufundisha madrasa, umeona. Katufundisha ni kuwa ukaribu na watu wa design nyingi nyingi, upendo kwa watu, umeona. Kwa kweli tutamisi sana. Ila tukumwombea na muombea kwa Mwenyezi Mungu amuhifadhi na amweke mahali pema peponi.
Ametufundisha madrasa hapa Mkata pia. Kipindi cha mke wake Mwanahamisi ambao binti wa kwanza, mke wake wa kwanza ndio alianza kutufundisha madrasa. Sheikh Muhammed Idd ametufundisha kwa mapenzi yote. Tunamshukuru sana na Mungu amweke mahala pema peponi. Tunamuombea dua.
Alikuwa anatufundisha kuswali, sisi wengine hatujui kuswali, lakini nimejifunza mambo mengi, ibada, umeona. Unaelekea, yani ukitaka kuswali unaelekea kibla kwanza, ndo mambo kama hayo.
Huyu bwana Sheikh Muhammed Idd, kwa kweli shekhe huyu tulikuwa anatusaidia sana kuhusu masuala ya ndoa na kadhalika na mambo ya mengine ya kidini. Tulikuwa tunasikiliza mikanda yake kuongea katika redio ya Abudi na sehemu nyinginezo. Kwa kweli alikuwa anatusaidia sana.